Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya ratiba ngumu sana ama ratiba ambayo tunaweza kusema hii ndiyo kalenda ngumu kwa mwezi mgumu wa Simba Sports Club ni mwezi wa pili. Fahamike tumeweza kuona tumeweza kuingia mwezi wa pili, lakini kwa upande wa Simba Sports Club basi wana kalenda ngumu sana. Ukiangalia Simba wana michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, wana viporo vyao, bila kusahau wana mchezo wa Klabu Bingwa Barani Afrika ambapo Simba waliweza kufuzu na kupangiwa kundi A dhidi ya timu ya Al Ahly kutokea nchini Misri, bila kusahau klabu ya AS Vita kutokea Kongo na El Merreikh kutokea katika nchi ya Sudani. Sasa Simba Sports Club tunaona walikuwa wameweza kuandisha kombe lao la Simba Super Cup kwa ajili ya kujipima. Je, wakienda kule Klabu Bingwa Barani Afrika wataweza kuleta ushindani katika vilabu? Na Simba basi wameweza kuibuka mabingwa wa kombe hilo. Sasa Simba wakati wa mapambano ndio umeanza tena baada ya kushuhudia timu ya taifa ya Tanzania kutolewa katika mashindano ya CHAN, basi Ligi Kuu Tanzania Bara inarejea tena na Simba tunaona katika mwezi wa pili basi wana ratiba ngumu sana. Unavyoambiwa Simba mechi ya kwanza watacheza tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2021, yani mwezi huu wa pili tarehe 4 Simba watamenyana na Dodoma Jiji ambapo mchezo huo utafanyika katika uwanja wa Jamhuri. Lakini ukiachana hiyo, achilia mbali, tarehe 7, yani baada ya siku 3 tu, Simba watakuwa katika dimba la Taifa ama dimba la Mkapa wakicheza mchezo dhidi ya Azam Football Club, ambapo Simba mchezo huo watakuwa katika uwanja wao wa Taifa ama uwanja wa nyumbani, dimba la Mkapa pale kwa ajili ya kumenyana na Azam. Kisha baada ya hapo Simba wataweza kukwea pipa na kusafiri kwenda Kongo tarehe 12 mwezi wa pili wataenda kucheza Klabu Bingwa Barani Afrika dhidi ya AS Vita. Tunaona mchezo huu utakuwa ni mgumu kwa sababu ukiangalia Simba ndio wanatupa karata yao ya kwanza, na ukiangalia watakuwa wametoka kucheza mchezo dhidi ya Azam na watakuwa wamekaa tu siku 5 kisha kwenda kucheza mchezo dhidi ya AS Vita. Lakini kwa upande mwingine tunaona tarehe 20 Simba watacheza na Yanga. Simba watakuwa katika dimba la Mkapa na wao ndio watakuwa kama wenyeji wa mchezo huo na Yanga atakuwa ni mgeni. Kwa hiyo tunaona Simba anatoka kwenye mechi ngumu anaingia kwenye mechi ngumu ambapo tarehe 20 atacheza dhidi ya Yanga, na mchezo huo unatarajiwa kuwa wa kukata na shoka kwa sababu timu hizi mbili tunaona kila mmoja wapo amesajili vizuri. Lakini ukiachana hiyo basi Simba baada ya kumaliza mchezo huo tarehe 20, tarehe 23 baada ya siku 3 tu atamenyana na Al Ahly kutokea Sudani ikiwa ni mchezo wa pili wa Klabu Bingwa Barani Afrika. Lakini tunaona ratiba ya Simba Sports Club kikweli imekaa kiugumu ugumu sana kwa mwezi wa pili. Ukiachana hiyo, baada ya siku 5 tarehe 28 Februari Simba watasafiri kwenda kuwafuata Ruvu Shooting. Kwa hiyo hiyo ndo ratiba ya Simba Sports Club kwa mwezi Februari, ambapo ratiba hii kwa upande mwingine tunaona Simba itakuwa ni ngumu kwao kwa sababu ukiangalia Simba wanahitaji kufanya vizuri katika mashindano ya Klabu Bingwa Barani Afrika, vile vile Simba wanahitaji kufanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Hatujui kikosi cha Simba kitajigawa vipi ili kuhakikisha kwamba kila sehemu kinafanya vizuri. Ukiangalia tarehe 4 na Dodoma Jiji mwezi wa pili, tarehe 7 Simba dhidi ya Azam, tarehe 12 Simba na Vita, tarehe 20 Simba na Young Africa, tarehe 23 Simba na Al Ahly ya Misri ambapo Simba watakuwa nyumbani, na tarehe 28 Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Tunaona mchezo huu utakuwa ni wa kulipa kisasi kwa sababu Simba tulishuhudia waliweza kufungwa na Ruvu Shooting katika dimba la Mkapa goli 1-0. Kwa hiyo huenda mchezo huu kwa Simba ukawa ni wa kulipa kisasi, lakini hiyo ndiyo ratiba ngumu ya Simba Sports Club ambayo tunaona kwa sasa wataenda kuiface. Ukiangalia kwa sasa ligi wanaoongoza ni Yanga. Simba anahitaji kushinda viporo vyake viwili ambavyo ni cha Azam dhidi ya Dodoma Jiji ili aweze kumsogelea Yanga. Ukiachana hiyo basi Simba anahitaji kushinda mchezo wake wa kwanza wa Klabu Bingwa Barani Afrika dhidi ya AS Vita ili aweze kujiwekea nafasi nzuri ya kuweza kuqualify hatua inayofuata. Lakini huu ni mtihani mzito kwa kocha mpya wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Didier Gomes. Je, kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie katika michezo hiyo ya Simba, michezo 6, ni mchezo upi ambao Simba atapata tabu sana? Je, ni wa Al Hilal, wa Yanga, wa Vita Club, Azam, Dodoma Jiji, Ruvu Shooting ama Al Ahly? Tuonyeshe maoni yako, wewe unaongelea vipi ratiba hii ya Simba kuwa ngumu hivi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.